Tuliamua kumpatia bure Mzee Bakhresa eneo lenye ukubwa wa hekari 10,000 ili kuanzisha shamba la miwa na kujenga kiwanda cha sukari kule Makurunge. Nimeambiwa shamba na ujenzi wa kiwanda unaendelea vizuri. Kwanza uzalishaji wa sukari kati ya tani 30,000 hadi tani 35,000 na kutoa ajira zipatazo 800. Aidha baadaye watapanua ili kizalishe kati ya tani 60,000 hadi tani 70,000 na hatimaye kufikia uzalishaji wa tani 100,000 na kuzalisha ajira za watu zaidi ya 2,000. Hii itasaidia pia kupunguza shida ya sukari katika nchi yetu. Bakhresa oye! Bagamoyo oye! Viwanda oye! Ndugu zangu, hii ni fursa kubwa sana kwenu wana Bagamoyo na wana Pwani. Kwanza ni fursa ya ajira, lakini pia ni fursa ya kulima zao la miwa. Kama nilivyoeleza, mipango ya baadaye ni kupanua kiwanda ili kiweze kuzalisha zaidi ya tani 100,000. Ili kufikia azima hiyo, kiwanda kitahitaji kupata malighafi, yaani miwa, kutoka kwa wakulima wadogo wadogo. Hivyo inawaongezea fursa wananchi wa mkoa huu, hususan ninyi wa Bagamoyo, kupata tena zao lingine litakalokuwa linawapa pesa. Bagamoyo oye! Bagamoyo safi! Kwa hiyo mtu ataamua kulima matunda au miwa ama kuendelea na mazao ya asili ikiwemo korosho na ufuta, ambako nako kwenye miaka 5 iliyopita mkoa wa Pwani mmefanya vizuri sana. Kubwa, tumedhibiti utapeli na dhuluma waliokuwa wakifanyiwa wakulima wetu na walanguzi kwa kuanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani. Mfumo huu umewasaidia sana wakulima wetu kwa kupata bei nzuri ya mazao yao. Mathalani, zamani bei ya kilo moja ya korosho ilikuwa haizidi shilingi 2,000, lakini kwenye miaka 5 iliyopita bei ya korosho haijapungua shilingi 2,500 kwa kilo, na kuna wakati ilifikia hadi shilingi 4,000. Na hii ndiyo sababu mwaka 2018 baada ya wanunuzi wa korosho kukataa bei iliyopangwa na serikali, tuliamua kutoa fedha za serikali ili kuwaokoa wakulima wetu. Kwa upande wa ufuta, tangu tumeanzisha utaratibu wa stakabadhi ghalani, bei ya kununua ufuta imepanda kutoka wastani wa shilingi 1,000 hadi shilingi 1,500 kwa kilo hadi wastani wa shilingi 2,800 hadi shilingi 3,100 kwa kilo. Na utaratibu huu pia umesaidia kupanda bei ya mazao mengine tunayo yalima katika maeneo haya.